Tumepata darasa kwa Ustaz Shafi. Nafikiri tumepata elimu kubwa hapo kutoka kwa Sheikh wetu kipenzi Al-Akhi Sheikh Shafi Shomari Pango ama SSP. Ustaz Shafi, la mwisho labda la kumalizia, mashekhe wamekuwa yani katika watu ambao wanaonekana wana njaa, wanapenda uchawa, yani sijui tuseme vipi yani. Yani mashekhe waongeaji na wapo tayari kupindisha kila kitu kwa ajili ya maslahi, na ndio mashehe wanaonekana kama wana njaa hivi, mpaka ukisoma labda kwenye komenti za watu wanazungumza kama mashehe sio wasemaji, wana njaa. Kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Hatupendi dini. Dini tunapenda dunia. Kwa hiyo na dunia ikitushika sana, make tutafanya vile ambavyo wanaotupa senti ndio tutawafanyia yako.
Kwa nini mashehe wanaonekana kama watu wenye njaa?
Hiyo njaa sijui, lakini kiukweli kwamba hatupendi dini, kwamba tunafanya dini ni maslahi ya kuishi maisha yetu katika dunia. Japokuwa ukiwa mkweli fulani katika dini, Mungu anakunyoshea mambo yanakwenda, lakini tunahitaji sisi sasa kwamba dini yetu itumike kutupa dunia yetu. Ndio shida tuliyokuwa nayo. Ndio maana unakuta hatusemi, hatukemei, hatusemi kwamba hili jambo sio zuri. Tuko tayari kupindisha mistari ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya maslahi tunayokwenda kuyachuma, ambao tunafikiria tukisema hivi baadaye kuna jambo zuri litakuja kwa maslahi ya dunia yetu. Tunajisahau kwamba kuna siku maisha ya dunia tutayaacha, na sisi ndio tumechukua nafasi ya kujiona sisi ndio warithi wa mitume. Hatuishi vile ambavyo mtume anataka. Mtume alikuwa hapendi kuona dhulma, anakemea. Hapendi kuona haki inapindishwa, anakemea. Lakini sisi sasa hivi hatukemei, tupo tu, ili mradi kila mtu anaangalia mchele wake unatoka wapi. Je, nikisema jambo hili nitapata ubwabwa? Kuna kitu kimoja cha kushangaza, hatuna ile future kwamba tunafanya nini baadaye, hatuna. Si tupo kwa maslahi ya matumbo na mambo yetu, na ndio maana leo tunashindana kusoma maulidi. Mtu anakwambia maulidi yangu mimi nimetumia milioni 50, mwingine maulidi yangu mimi ndio maulidi ya taifa, kilele ndio kwangu nimetumia milioni 60, mwingine milioni 30. Wakati huo chuo, vyuo vikuu hatuna, hospitali hatuna, mashule hatuna, lakini kwenye maulidi tunao uwezo wa kutafuta pesa milioni 50 tukafanya maulidi, wakati milioni 50 inatosha kupata kiwanja cha Nika karibia heka 30, 40 mpaka 50, tukawatengenezea kizazi kinachokuja nyuma.
Hatuna hospitali.
Sisi tulifika hapa na nyinyi endeleeni huko mbele. Tumekwama, tumekwama, hatujui tutakwamuka wapi, na kuambizana ukweli hatutaki.
Nimeona kila yani wenzetu wa Kristo huwa labda likitokea jambo wanakuwa na kauli moja, na kama labda kuna wachungaji wengine unakuta kama hawana cha kuzungumza wanaacha, wanakaa kimya, wanaacha waliongea waongee. Lakini sisi kwa mashehe kila mtu anaongea lake, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Ndo watasimu bihablillahi jamia, hatuna si hatuna umoja, tumefarakana. Na hatuna umoja kwa sababu kuna kanuni divide ndio wagawe watu na uwatawale. Kwa hiyo sisi tumetagaiwa alafu tumetawala, huyu Answari Suni, huyu Salafi, huyu Ghulafi, huyu nani, kila mtu amkubali mwenzie. Kwa kitendo hiko tukinatosha si kugawanyika, na hatuna nguvu tena ya kupambana na mtu yoyote. Kwa hiyo sasa kila mtu anachokaa anawaza maslahi ya tumbo lake atakwenda mbele, hawazi tena dini inakwendaje. Lakini wenzetu inafika mahala wanathaminika, wana kauli moja, wanatoa kutoa kauli moja, watu wanatetemeka ile kauli wanaitoa.
Wana kauli moja.
Lakini mimi Shafi nasema hivi leo, kesho anatokea mtu mwingine mnafiki huyo, hakuna mtu aliyemtuma, yeye mwenyewe tu. Nani atakuwa na nguvu? Yaani nguvu tutapata wapi ya kusema? Tutapata wapi? Hatuwezi kupata nguvu. Kwa hiyo sisi tumegawanywa, tumegawanywa na tumekubali kugawanyika, na ndio maana kila leo mtu, kila mtu leo msemaji, kila mtu leo msemaji. Hivi ya maneno mimi ninayosema kuna mashehe anawauma. Kwa nini anasema vile? Ah, mimi nasema haki ilivyo. Mimi kusema haki siogopi, nitasema haki ilivyo, kwamba hapa kuna moja mbili tatu, twende hii, na simtukani mtu wala simkashifu mtu, ila nitakwambia haki bwana iko moja mbili. Kama nataka tuishi kwa amani, tukae vizuri, tuswali vizuri, tuambizaneni ukweli, na mtu anayeambiwa akubali kwamba huu ndio ukweli tunaotakiwa tuseme. Kwa hiyo maisha yetu tubadilike. Riziki Mungu anatoa, tubadilike hivi hivi, tubadilike. Kwani maisha duniani yana nini haya?
Tunapita.
Si tunapita tu hapa. Kwani ukiwa na hiyo V8 una milioni 500 ndo nini? Wameondoka watu vigogo, wana pesa zao na wameiacha dunia hapa, imeondoka zao. Sasa kwa nini usiondoke ukiwa salama? Mungu unaenda kwake, Mwenyezi Mungu anakuridhia kwamba umekuja ukiwa salama.
Lakini unaondoka una madudu kibao hapa, hizo pesa utazifanyia nini katika dunia? Wardha bima qasama Allahu takun aghna nnas. Mtume anasema rizika kwa kile ambacho Mungu amekupa, ukatakuwa tajiri katika watu. Kwa hiyo mimi niwaambie washehe, viongozi wa dini wote, tulipeleke gurudumu letu salama kwa kusema, tukemee mahala ambapo tunapoona kuna chanzo cha uvunjifu wa nini wa amani, haijalishi nani kafanya, lakini tukemee kwa pamoja.
Labda neno lako la mwisho Ustaz Shafi kwa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustaz Shafi. Neno lako la mwisho Ustaz Shafi.
Niwaambie kwamba chaneli yetu kwa sasa ndo hivyo kama director alivyosema, inapokea matangazo aina mbalimbali, lakini bado tuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya hasa kwenye kamera hizi live hizi bado zinatupa changamoto sana. Kwa hiyo niwaombe wale watu ambao wanaweza kusapoti kwa katika chaneli yetu, basi namba zinapita hapo, wapige simu waseme mimi nitasapoti. Watu wengi wamekuwa wametupa ahadi, lakini zile ahadi hazitimii. Kuna watu wametuahidi kamera, kuna watu wametuahidi vitu kibao, lakini mpaka sasa hatujapokea hata kimoja, na mtu anaahidi alafu tena anaingia mitini. Sasa inakuwa hatuwezi kukumbushana kila siku. Tunaomba wale ambao Allah kawajalia wana uwezo wa kutuletea kamera, vifaa, nini. Kama hivi wiki ijayo tuna safari ya kwenda vijijini, wapi wapi. Mvua zimeshakata hizi sasa hivi tunaamua kwenda vijijini kutangaza dawa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 sana. Kuna Alhabibu rafiki yangu mmoja kutoka Msumbiji, mashallah, na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kufanya vitu vikubwa kama vile ambavyo umetuahidi kutufanyia, na inshallah Mungu atakulinda katika mambo yako, atakufanyia wepesi na biashara zako Mungu atazifungua inshallah.
Basi tunashukuru sana Ustaz Shafi. Jazakallahu khair.
Wa anta kadhalika inshallah.